Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuruni Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia kuwa sisi tuna mapenzi mazuri kwa wake zetu na wake zetu wana mapenzi mazuri kwetu. Ndugu Waislamu, mwanamke ni mtu ambaye kafadhilishwa sana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwanamke ni mtu ambaye kanyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu mtukufu, na Mtume pia kamzungumza sana mwanamke ili watu wamfahamu cheo chake na nafasi yake katika jamii. Wala mwanamke asijihisi kudhalilika, asijihisi ni kiumbe asiyekuwa na thamani. Kama watu walimdharau na kumpuuza mwanamke ni zama hizo za nyuma, lakini baada ya Uislamu au baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ni mtu ambaye kanyanyuliwa daraja yake na kufadhilishwa sana. Ili kuliona hili, kwanza muangalie Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'an. Allah kaleta sura nzima kwenye Qur'an, inaitwa Suratun Nisa, sura inayozungumza mambo ya wanawake, imeitwa sura ya wanawake. Lakini utatafuta msahafu mzima, Qur'ani yote, hakuna sehemu kuna sura ya wanaume. Sio kwamba mwanaume hajulikani, la hasha. Mwanamke kafadhilishwa na sura imekuja kuwazungumza wanawake kwa sababu ya mambo muhimu sana. Mambo hayo ambayo inabidi wakabiliane nayo kwenye dini yao na kwenye maisha yao na katika muamalati wao na waume zao, wao na familia zao. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno anasema, kulea mabinti wa kike watatu au wawili wakafika levo ya kuolewa na kule walikokwenda wakaenda kuwa wake za watu. Kwa maana umewalea mabinti wawili alafu wakafika kuolewa wakiwa wana utoto wao, yale mambo yafanyikayo ndoani hawakuyaanza wakiwa kabla hawajaolewa. Basi mtu aliyefanya hivyo na wale mabinti wakawa kule kwa waume zao, wakawa wana sifa ya kuitwa wake za watu, wana uwezo wa kuwavumilia waume zao, wana uwezo wa kuvumilia ndoa zao na kusimama katika nafasi zao vile inavyotakikana, basi mtu huyo atafufuliwa pamoja na maswahaba. Mtu aliyefanya hivyo atafufuliwa pamoja na maswahaba, na siyo tu maswahaba alimradi swahaba, atafufuliwa na mashahidi. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Miongoni mwa kazi ngumu sana ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi ya giza zifanyike ni kuwazingatia mabinti, ni kuwazingatia watoto wa kike kutokana na umuhimu kwamba mtu akimlea, na ndio maana kuna maneno pia kwenye vitabu kwamba mtu atakapomlea binti, atakapomlea mwanamke, akamtengeneza mwanamke vizuri, basi mwanamke mmoja ukimtengeneza vizuri ni sawasawa na kutengeneza watu 100 na wakanyooka. Kwa sababu gani? Mwanamke ndio Peke yake anapata muda wa kutosha nyumbani wa kukaa na familia, akapata muda wa kutosha wa kuwasomesha watoto, akapata muda wa kutosha wa kuwasimamia na kufuatilia masomo yao. Mara nyingi mwanaume anakuwa ni mtu wa bize sana. Mwanaume ni mtu ambaye muda wote anahangaikia familia, sio kosa. Kwa hiyo katika baadhi ya majukumu ambayo mwanamke akitengenezeka anakuwa vile dini inavyotaka na kuitengeneza familia, jamii inayopatikana pale nyumbani na inayozunguka pale, basi ni kumjenga mwanamke akawa vile dini inavyotaka. Ndugu Waislamu, mwanamke ni kiumbe mmoja ambaye anahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Mwanamke ni mtu ambaye anahitaji kuvumiliwa sana. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda. Unavyotaka kunyoosha, hakika utumie utulivu na akili nyingi sana. Utulivu katika kumwelekeza mwanamke ndiko kunyoosha ubavu huo uliopinda. Ukitumia nguvu kubwa, hakika utaharibu na utavunja ubavu huo, kwa maana mwanamke atapotokwa au ndoa hiyo itakushinda. Usimamizi katika wanawake ni jambo ambalo linahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Narudia kule mwanzo kwamba angalia, Mwenyezi Mungu ameshusha sura ya kuwazungumza wanawake, lakini Allah hakuiweka sura maalum kwenye Qur'an ya kuzungumza wanaume. Mambo ya wanaume yamechomekwa moja moja kwenye Qur'an kwa sababu inatosha kufanya hivyo kwa hekima zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu yangu, nyumbani una mwanamke wa aina gani? Nyumbani una mwanamke ambaye ni wa aina gani? Kama kumsomesha mwanamke mmoja ni sawasawa na kusomesha watu 100 kutokana na upatikanaji wa mwanamke nyumbani. Nyumbani una mwanamke wa aina gani? Katika watu ambao ni muhimu kwenye kuwapata utengeneze utulivu wa kutosha ni kumtafuta mke. Ni kumtafuta mke kwa sababu mke ukimpata aliye ndiye na watoto pia utakaowapata watakuwa ndio. Hakika maneno ya Mtume hayakuanguka bure. Maneno ya Mtume hayakwenda bure. Maneno ya Mtume ni maneno ambayo ni yenye fasaha za hali ya juu na ni maneno ambayo ni yenye kutegemewa baada ya Qur'an. Ni maneno ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, katika kuzungumza mambo haya ya wanawake, mwanamke ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamnyanyua daraja. Siku ikitokea mume na mke wanamhitaji kijana kwa ajili ya kumwagiza mahala, dakika hizo hizo baba aita, dakika hizo hizo mama aita. Dini ya Uislamu, mafundisho matukufu yanasema mtoto kwanza akasikilize akisemacho mama yake, baada ya hapo akamsikilize tena na baba yake. Daraja hii kapewa mama peke yake. Mama ni mtu ambaye anapitia machungu sana. Mama ni mtu ambaye anapitia magumu sana kwenye malezi. Wajua, kwenye maisha kuna vitu uweza ukaviona ni vya kawaida sana, lakini ni vitu vigumu sana. Sisi wanaume tuna vitu tuwapambana navyo, ugumu wa kutafuta riziki, mazingira, upatikanaji wa riziki. Lakini mwanaume yule ukimwambia mtoto kanya, nenda kamnawishi, mtoto kajisaidia vibaya, nenda kafue nguo za mtoto, kwa mwanaume umefanya jambo zito sana. Lakini mama ukimwambia hivyo kwake ni kazi, wala haoni kinyaa, haoni tatizo lolote. Mtazame mwanamke pale anapokuwa anapata ujauzito. Mwanamke anapitia magumu sana, mwanamke anapitia mazito mpaka siku ya kujifungua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia surprise mwanamke, anamsamehe dhambi zake zote ambazo sio za hadi, anamfutia dhambi zake zote. Hii ni kwa sababu gani? Ni kutokana na yale machungu na dhiki na tabu ambazo amepambana nazo wakati wa ujauzito. Wanawake wakijifungua wanapitia mazito mno, leba. Wanawake Wanatukanwa sana, wengine wanafika hata kupigwa na madaktari. Dharau nyingi sana wanaletewa, na ndio maana kuna taasisi fulani ilikuwa inatengeneza, inachangisha kwa sababu ya kutengeneza, kujenga hospitali ya Kiislamu, heshima iwepo. Kutokana na mazingira ya udhalilishaji wa madaktari wanayoyafanya kwa mama zetu, kwa wake zetu, kwa dada zetu. Kwa hiyo watu wakafika hatua hiyo, tutengenezeni hospitali ambayo inachunga maadili, mwanamke ajifungue kwa kusimamiwa na wanawake wenzake ambao wana huruma, wanaolijua lile jambo, uchungu wake na dhiki na tabu ambazo anazipitia mwanamke. Mwanamke Mwenyezi Mungu kamuinua. Mwanamke anapitia magumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo inapatikana chini ya nyayo za wakina mama. Radhi ya baba ni muhimu sana, lakini hapa Mtume kalitaja jambo la umuhimu wa mama. Ukimkosea mama, sahau kitu kinachoitwa pepo. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo yapatikana kwa uwepo wa radhi za wakina mama. Lakini vijana wangapi leo wanamdhalilisha mwanamke? Vijana wangapi leo wanawapiga wakina mama, mama zao waliowazaa, wanawadhalilisha na kuwapiga na kuwatesa? Ni vijana wangapi leo hajaona furaha mtu ili amkere mtu nafsi yake akimtukana au kumsifu. Sifa ya kumsifu kijana mwenzie ni kumtajia mahala alipotoka katika mwili wa mama yake. Leo tusi ili mtu aonekane katukana ni kutaja kiungo cha mama wa mwenzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msiwalaani wazazi wenu. Maswahaba akamuuliza, kuna mtu anamlaani vipi mzazi wake? Akamwambia, anamtukana mtu mzazi wa huyu na huyu naye anamtukana mzazi wa huyu. Kila mmoja kwa Mwenyezi Mungu anakwenda na hadi au anakwenda na dhambi ya matusi ya kumtukana mwenyewe mzazi wake. Mama ni kiumbe bora sana. Mama ni mtu ambaye kapitia mazito, ni mtu ambaye kayapitia mambo ambayo hakuna mtu wa kawaida anayeweza kuyavumilia, lakini kayabebeshwa yale kwa sababu Mungu kaona yeye anayaweza, na daraja yake akamnyanyua kutokana na umuhimu au na kutokana na fadhila za kumfadhilisha kwa kile alichompa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini ndugu zangu, twendeni tukifikiria, twendeni tukifikiria. Mara ya mwisho mtu kumsaidia mzazi wako wa kike ni lini? Mara ya mwisho mtu kwenda kukumbatiana na mama yako mzazi ni lini? Mara ya mwisho mtu kubeba zawadi mama akakwambia asante ni lini? Wazazi wote ni bora, wazazi wote ni muhimu, lakini unapopata dua kutoka kwa mzazi akakwambia asante mwanangu kwa ulichokifanya, hakika kuna fadhila nyingi sana. Dua ya mzazi hairudigi bure. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha taraka al-abdu duaa liwalidaihi yanqati'u anhu rizqa, mtu atakapoacha kuwaombea dua wazazi wake, riziki kwa yule mtu zinakatika. Yule mtu riziki kwake zinakatika. Ni kuonyesha umuhimu wa mzazi. Sasa hebu pata muda, pata muda, kama mzazi wako yuko hai, kapige goti kwenye miguu ya mzazi wako, halafu pata faida kwa mzazi wako. Piga goti kwa mzazi wako na umuombe samahani mama, samahani baba, kama kuna mahala kwenye maisha nishawahi kukukwaza, kukukosea pasipo kujua, na kuomba niwie radhi, kwa sababu radhi yako wewe baba yangu, radhi yako wewe mama yangu ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Rudi kwa mama yako. Usikubali kuishi kwenye hii dunia ukawa haupo sawa na mama yako.
Kuna mambo fulani yanatokea. Sisi saa nyingine tunaambiwa na wazazi wetu. Uweza ukampenda mwanamke utakomuoe, mama akakwambia achana na yule mwanamke, hakufai, hafai. Basi vijana huwa tunaumia na tunateseka. Kwa nini? Wakati moyo wako ushampenda yule mwanamke. Lakini busara, hata kama ingekuwa mwanamke ushamuoa uko naye ndani ya ndoa, mzazi atakapokuja akakwambia mwache, usihoji chochote, usiulize chochote, mwache talaka moja. Uislamu una talaka hizi tatu. Mwache talaka moja, akisha akaondoka, basi rudi kwa mzazi wako, kaa naye kwa utulivu, muulize kuna yanayosemeka ukaweza kunipa faida sababu ya mimi kumwacha mke wangu mama? Kama yapo yanayosemeka atakupa faida. Ni familia aina gani? Ni tukio gani nimemuona mkeo akilifanya, ndio maana nikakwambia hafai mwanamke yule. Katika maisha kuna watu wamechukua waume za wenzao. Usishangae sababu ya mama yako kukukatalia mke huyo hakufai. Kuna uwezekano mama wa binti yule alikuwa akichukua mume wa mwenzie, mume mwenyewe ni baba yako wewe mzazi. Fikiria watakuwa kivyere wa aina gani, hali ya kuwa mama wa mume ambaye ni mume wewe na mama wa mke huyo unayetaka kumuoa washakuwa na ugomvi toka na hapo wa kuchukuliana, mmoja akamchukulia mwenzake mume. Hivi itakuwaje siku ikitokea mama mzazi anakwambia mimi nilikuwa nasalitiwa, yule mkweo yule alikuwa anichukulia mume wangu, au mimi hapa nishachukua mume wa yule, tulikuwa na ugomvi, kwa hiyo hatuwezi kukaa meza moja. Nimetoa tu mfano, sio lazima iwe hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna mambo magumu sana yaliyosababisha mama akakwambia mke yule hakufai, achana naye. Lakini kama yapo yanayorekebishika, utamwambia mama, basi nimekuelewa, nitamrekebisha mke wangu, nitaendelea kuishi naye. Usimpinge mzazi kwa kile ambacho atakisema, muitikie, halafu kaa naye kwa utulivu, pata faida. Mzazi ni mtu muhimu sana. Kuna watu leo watu wazima, lakini vilio vyao, lau mama yangu, lau baba yangu angekuwepo kwenye hii dunia, hapa ningekaa na mtu akanishauri kwenye hili. Najua hata kama angekuwa hana kipato cha pesa cha kunisaidia, lakini uwezo wa kunishauri kwa fasaha, kwa hekima, kwa busara ya mengi aliyoyaona kwenye umri wake, aliyoyapitia, basi mimi ningenufaika na darasa ya mzazi wangu. Mzazi ana mengi sana. Kama una mzazi wako, nilisema nenda kapige goti. Kipiga goti baada ya kuzungumza naye, kumuomba kama kuna makosa aliyotokeza kibinadamu akusamehe, muombe, mwambie, embu niusie. Maswahaba alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulullah. Mmoja aliambia la taghdab, akamwambia niusie tena. Mtume akamwambia la taghdab, niusie tena. Rasul akasema la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Ni usia, ni darasa kaondoka nalo. Hebu kaa na mzazi wako akupe faida kabla hajageuka kuishi ardhini. Kaa na mzazi wako, mwambie baba, mama, na kuomba nipe faida, nifundishe kuhusu dunia. Kuna maneno yanasema asiyefunzwa na mzazi wake hufunzwa na ulimwengu. We baba bado upo hai, we mama yangu bado upo hai, hebu niusie, nipe darasa, nipe madini ambayo hata kama ikitokea haupo, nitakaa sehemu nitasema mama yangu alisema, nitakaa sehemu nitasema baba yangu alisema. Hebu kamkumbatie mzazi wako. Alhamdulillah, wazazi wetu wote, au niseme wazazi wetu walio wengi, hakuna siku hawakubali kidogo kinachotoka kwa wazazi wao, kwa watoto wao. Mzazi ukimpa shilingi 2000 atakwambia asante mwanangu, na Mwenyezi Mungu akufungulie. Mzazi ukimpa chochote kile lazima anyanyue mikono aseme ya Rabbi, mfungulie mwanangu. Lakini dua hizi utazipata kwa nani kama mama yako shamtia kaburini? Kama unaye, rudi kwa mama yako. Bado nakukumbusha na kusisitiza, rudi kwa mama yako, mwambie mama, niusie. Nikuusie kwa lipi mwanangu? Mwambie niusie, niusie, wewe ni mama yangu.
Hii ni dunia, ulioyaona wewe ni mengi kwenye dunia. Hata kama akikwambia ilikitokea kosa fulani kwenye maisha, pita huku, hilo neno hilo, hilo neno hilo, wallahi hutakufa wewe mpaka limekutibu. Maneno ya mzazi ni dawa, lakini maneno ya mzazi yaweza yakawa ni sumu. Allah kuna vitu ameviumba kwa kuviumba na kuna vitu ameviumba kwa maneno. Innama amruhu baina alkafi wan nun kun fayakun. Sasa mzazi naye ana maneno akiyatamka kwa mtoto yanaumba, yanatengeneza. Kuna maneno akiyatamka kwa mtoto yanaharibu. Turudini kwa wazazi wetu. Lulu mzazi, lulu mzazi ni lulu. Mzazi ni dhahabu ama ni zaidi ya dhahabu? Hivi unafikiri ukimpoteza mzazi wako, mama yako, utaokota wapi mama? Yaani hakuna mahala utanunua, utakopa, utanyang'anya, utakodisha kuwa na mama. Hiyo sehemu hakuna. Kwa nini nimemtamka sana mama hapa? Mama kapewa daraja mpaka kwenye Qur'an, mwanamke kashushiwa sura nzima ya kuzungumzwa mwanamke. Mama ni kiumbe mmoja bora sana. Halafu katika watu ambao wamekuzaa ukiwa huna wasiwasi, ndiye mzazi wako, mama yako. Huku kwa baba, Mtume anasema alwaladu lilfirashi walilahiri lhajar, mtoto ni watandiko, mzinifu apigwe mawe. Kumbe kuna uwezekano ikawa baba yako ni baba yako kwa sababu wewe umezalika kwenye ndoa iliyofungwa kati ya mama yako na baba yako, lakini damu asili si damu ya baba yako. Vipi kuhusu damu ya mama yako? Halipingiki. Mama atabaki kuwa mama, awe mlemavu ni mama yako, awe kichaa ni mama yako, awe dhalili kiasi gani ni mama yako, awe nacho ndiye mama, hata akiwa fakiri ndiye mama, hata akiwa kutukana, kukugombesha na kukukataa, sikutaki, nenda kwa baba yako, bado atabaki kuwa mama yako. Mama ni mtu wa kukumbatiwa. Mama ni mtu wa kukumbatiwa sana, na kama tusipowakumbatia mama zetu, wallahi tutafundishwa na dunia, tutafundishwa na dunia. Yasitukute haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie maisha mazuri kati yetu sisi na wazazi wetu, kati yetu sisi na mama zetu, tuwe na maelewano. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliuliza mtu mmoja, ni nani ambaye ahsanu bisuhubi alai, ni nani ambaye natakiwa nimfanyie wema kwanza kabla ya mwingine? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Akauliza yule sahaba, thumma man? Hadithi inasema qala thumma man, qala thumma ummuka, qala thumma man, qala thumma ummuka, mara tatu. Mara ya nne alivyouliza thumma man, akasema thumma abuka, thumma adinaka adinaka. Kisha akatoka mama yako kwa daraja tatu, anafuata baba yako, kisha mtu mwingine, kisha mtu mwingine. Baba akatajwa mara moja, mama akatangulizwa kwa daraja tatu, aja baba mara moja, alafu akatajwa watu wengine. Kama vile kwenye hija Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisema Allahumma arhamul muqassirin, Allahumma arhamul muhalliqin. Maswahaba akasema wal muqassirina ya Rasulullah. Mtume akarudia Allahumma arhamul muhalliqin wal muqassirina ya Rasulullah, Allahumma arhamul muhalliqin. Maswahaba wanajibiwa tena, wanajibu tena wal muqassirina ya Rasulullah, yani kwamba usiwasahau na wale wanaopunguza, si warehemewe wenye kunyoa vipara tu. Lakini mara tatu Mtume kataja, mara nne akasema Allahumma Yarhamul muqassirin. Mwenyezi Mungu arehemu na wale ambao wanapunguza nywele. Kwa hiyo kuna daraja hapa. Daraja ya mama ni bora zaidi kuliko daraja ya baba kutokana na madhila na shida ambazo anakumbana nazo kwenye maisha. Hii ni kutokana na vile fikiria. Wakati mtoto yuko tumboni miezi 9, wakati mama apambana na kujifungua kwa kipindi hicho, wengine waenda kwa operation, wanakaa kwa muda maalum, hawataki hata kufanya kazi. Shida. Alafu angalia ulezi, mgongoni na wewe na mgongo wa mama, mapajani mwa mama, kifuani mwa mama. Alimradi uwe wewe, alimradi uwe wewe. Yaani usingekuwa hivyo ulivyo kama sio mama yako. Baba kajitahidi, lakini fikiria kama baba angeachiwa wewe wakati una mwezi, una wiki, angekufanya nini wewe? Bado angetafuta mtu, angetafuta mtu ampe pesa amsaidie kulea. Lakini mama awe hana kitu, mama awe kama wanavyosema awe kapuku, hawezi kukutupa, atapambana na wewe. Hapa tuwakumbushe wale ambao ni wakina mama wanaojisahau wakapata mimba ambazo wengine wasema hawajazitarajia na wengine wamezibeba nje ya mazingira ya kisheria, akaamua kutoa ujauzito ule. Usifanye hivyo hata siku moja, usifanye hivyo hata siku moja. Ni mauaji hayo. Wewe ni mama, ni kiumbe bora, umefadhilishwa, umenyanyuliwa. Usifanye hivyo hata siku moja. Daraja Mungu aliyokupa usijidhalilishe. Siku ya Kiyama kuna maneno kwenye Qur'ani, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Zamani kabisa ilikuwa watu wakizaa mtoto wa kike anauliwa kwa sababu tu ni mwanamke. Hawapendi kuzaa watoto wa kike, ni aibu kuzaa mtoto wa kike. Leo watoto wa kike wangapi wamenyanyukia daraja zao, wakawa walimu, wakawa wabunge, wakawa mawaziri, wakawa mpaka marais? Wanawake wangapi? Lakini mama wajisahau kamuua mwanao. Na bahati mbaya wengine inakuwa ndio kizazi chake kakiua kabisa kwa sumu aliyotumia kutoa ile mimba. Fikiria siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuuliza kuhusu hayo. Na hiyo siku, kullu ma yakunu yakunu sawaba, kila litakalokuwa lawa vile Mungu anavyotaka. Hautajibu utakavyo wewe, utajibu vile Mungu anataka. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah sema leo tutafunga midomo yao, tuwazungumzisha mikono, miguu, viungo vinatoa ushahidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kweli umekunywa dawa sumu, utoe mimba, alafu imepoteza uhai wako. Umeweka uzazi wa mpango, uzazi wa mpango huo ukakutia kansa, ukajiua, ukafa kwa sababu ya uzazi wa mpango huo. Ndugu yangu mwanamama, ndugu yangu ewe dada, hakikisha huipotezi fursa, fursa ambayo Mwenyezi Mungu akufadhilisha na akakupa daraja ya hali ya juu sana, fursa ambayo Mwenyezi Mungu kakukirimu itumie vizuri, fursa ambayo Mwenyezi Mungu akukirimu itumie vizuri. Na wenye wazazi wao basi wahakikishe kwamba hawakubali kuishi bila radhi za wazazi wao. Radhi ya mzazi ni bora, radhi ya mzazi itakufikisha mahala ambapo wewe unatarajia kupafika kidunia na kiakhera. Kidunia na kiakhera. Mzazi ni kiumbe mkubwa sana, ni kiumbe ambaye ni muhimu sana. Usipoteze fursa ya kuwa na mzazi wako. Kama yuko hai, hakikisha unatengeneza mazingira ya kumfurahisha mzazi wako. Hakikisha unatengeneza mazingira ya kumfanya mzazi wako akafurahia uwepo wa uzazi, kwamba afadhali nimezaa leo, naona faida ya kuzaa. Lakini tusiwe bakora, tusiwe fimbo, tusiwe moto, tusiwe mbogo kwa wazazi wetu mpaka ikawa wanajuta sasa, yaani nimezaa, bora hata mgumba ambaye hajazaa. Sasa mimi nimezaa, watoto wanisaidia nini? Watoto wana shida, mtoto mpaka ananipiga mimi. Fikiria maneno haya kama yatoka kwa mzazi wako kwa sababu yako wewe. Kijana, usimtafute shida Mungu, usimtafute Mungu shida. Mwenyezi Mungu ana taabu sana kwa watu ambao hawana adabu. Mwenyezi Mungu ana taabu kweli kweli.
Kwa hiyo jitahidi kuwa mtulivu na mzazi, jitahidi kuwa msikivu kwa mzazi, jitahidi kuwa mnyonge na mdhalili kwa mzazi wako. Yani ifike hatua ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Rabbi warehemu wazazi wangu, wahurumie wazazi wangu kama walivyonihurumia mimi nikiwa mtoto. Imma yablughanna, ima afike, indaka, mbele yako wewe, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote. Indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, afikie uzee mmoja wao au wote. Fala takulahuma uffi, sithubutu kumwambia mzazi kwa nini mzazi wangu kafanya vile, hili jambo achana nalo. Khairul kalami ma kalla wa dalla. Mwenyezi Mungu atujalie usikivu mwema wa kuweza kusikiliza na kufuata maneno yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema, tukawe peponi sisi na wazazi wetu siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Basi sisi tusije tukakimbiana na wazazi wetu, tuwe tukikutana siku ya Kiyama tukumbatiana na kupongezana kwa sababu ya malezi bora, kwa sababu ya huruma na uchamungu tulioupambania kwa wazazi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.